Kumeibuka utaratibu sasa ambao unakuwa ni utamaduni wa nchi yetu sasa hivi, ambapo rais anaamini kwamba kauli anayoitoa yeye ni sheria ambayo inatakiwa ikemewe na kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Hii nchi ina katiba, na inatufanya sasa tuanze kufikiria, well, inabidi huko tunakoenda rais akishachaguliwa apewe semina elekezi, au labda huko tunakoenda inabidi kabla mtu hajagombea urais jopo la wataalamu likae naye limfanyie interview liweze kupima uwezo wa rais wa mambo, liweze kupima uwezo wa rais wa mambo ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sababu kama tukienda hivi tunavyoenda, ipo siku rais wetu atasema kuanzia leo Watanzania wote mtembee barabarani hamjavaa viatu, ama mtembee vifua wazi, kwa sababu anaamini kauli yake ni sheria.
Machafu ya aina hiyo ni jambo ambalo ni hatari kwa amani na usalama wa nchi yetu. Kwa mamlaka niliyo nayo, kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa kifungu namba 15, naagiza Halima Mdee akamatwe na jeshi la polisi, awekwe ndani kwa masaa 48 kwa mujibu wa sheria, ahojiwe na afikishwe katika vyombo vya kisheria ili aweze kutusaidia kujibu matusi haya ambayo ameyatoa dhidi ya rais wetu. Kwa hiyo vyombo vimkamate.
Let it go.